Ebana, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba Lukamba amepata pigo na hii ni kubwagwa na mpenzi wake modo huyu mrembo kweli kweli. Okay, basi hii ni official kabisa, kama ulikuwa hujaipata mimi nataka nikusogezee, lakini kwanza kabisa na kuomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Alright, modo huyu bwana ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana kibongobongo katika sekta ya fashion. Huwezi ukawataja warembo watano wakali bongo hapa ukakosa kumtaja bana, eh? Yes, basi hii leo kupitia Instagram yake amepost ua jeusi, na kama tunavyojua bana, ua jeusi huaga halina tafsiri njema, lakini si kuposti ua jeusi tu, ameambatanisha na ujumbe mzito sana kumwelekezea Lukamba. Okay? Bwana. Basi mimi naomba nikusomee hiki ambacho alikiandika, nikisogeze katika kiganja chako. Pia ameandika, kama kuna kitu sikijutii ni kukufahamu na kuingia katika maisha yangu, hilo siwezi kulipinga. And today nimegundua kuwa hakuna tena upendo kati yetu, so it's better kila mtu akachukua way yake kwa namna yake, maana kuna maisha baada ya haya. I wish you all the best kwenye maisha yako mapya. Leo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2012. Imagine, ameandika mpaka tarehe huyu Cecy. Kaendelea kuandika, mimi Cecy sio mke wa mtu na sina mahusiano na mtu yeyote yule. Nina maisha yangu na maisha yake. Tumeachana sasa, tuna miezi mitatu. It's enough for me to decide nataka na nini nataka na wapi nataka kuelekea. All in all, niwatakie weekend njema wapenzi wangu. So hicho ndicho ambacho amekiandika mrembo Cecy bwana, eh? Lakini ilikuwa ni kama tu anatupa taarifa kwa sababu amekwisha tuambia kwamba ni miezi mitatu hivi sasa wamekwisha tengana bana. Lakini alianza kwanza na picha yake kabla hii post ya ua jeusi. Alipost picha yake then akaandika no boyfriend no problems. So hii ipo wazi kabisa kwamba amekwisha break up right now. Na katika hii post yake ya ua jeusi kumekuwa na maoni tofauti tofauti ya watu mastaa mbalimbali wa kibongobongo hapa wametoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na huu ujumbe wa Cecy wa kubreak up na mtu mzima Lukawise. Basi hebu tudondoke katika comment section na tuanze kusoma ujumbe wa comment au maoni ya Aunty Ezekiel ambaye yeye ameandika haiwezekani bana, hatukubali. Bana, mambo ndo yako hivi. So Aunty Ezekiel yeye kaonesha kama vile kutokuamini kitu ambacho kimetokea. Kwa upande wa Juma Lokole yeye ameandika ngojeni kwanza tumalize kumchangia Anjela wangu, mnatu overdose jamani. Sawa, Juma Lokole hapa amegusia mchongo wa Anjela na sakata lake hilo la kutimuliwa Konde Gang na hali yake kuwa si nzuri kiafya, then kushindwa kusaidiwa bwana. So Juma Lokole anasema ngojeni kwanza tumchangie Anjela, au sio? Miriam Odemba anasema du, mdogo wangu kwani lazima kuachana Instagram? Be wise woman. Yao, hapo pia nawe unaweza ukatudondoshea maoni yako. Hivi ni lazima mkiachana udondoke katika Instagram account ama katika mitandao ya kijamii and then ukaanza kuandika mambo mazito na kupost? Yao, tupe maoni yako pia. Basi comment nyingi sana ambazo zimetolewa kwenye post hii ya Cecy ambayo ameelezea rasmi kabisa kuachana na Lukamba. Lakini kwa upande wa Lukamba kwake amekuwa ni low key, yani hakuna kitu chochote kile ambacho anakizungumza, yuko kimya kabisa, yuko zake bize huko na mamishemishe ya Wasafi Bet na kupromote mabiashara yake na nini na vitu kama hizo hapo. Bana, game ya Bongofleva ndivyo hivyo ambavyo ilivyo right now. Mambo yako mbio mbio kinoma. Basi subscribe channel hii chap chap ili sio unapitwa na mastori yote burudani kuanzia siku ya hii leo.